Some people huwa wanatumia situations za watu wengine kwa sababu wanadhani kwamba watu wako so desperate ili wawakandamize, ili wawa ai, sijui hata naweza tumia msamiati gani mzuri ambao unaweza kufit katika hii discussion. You understand? Yaani mtu anajua vizuri wewe hauna kazi, anajua vizuri wewe hauna kazi, unatafuta kazi. Kwa hivyo kuna kipindi umemwambia, jamani, wewe uko huko Kitale na unafanya vizuri sana kule Kitale, wewe uko huko Busia unafanya vizuri huko Busia, eh? Unapata hata wengine ni wa familia, nawaambia kuzo, ukipata kazi huko Mombasa, uniambie kazi yoyote, mi sitachagua, ili mradi inaleta kipato. So huyu kuzo anakuambia amekupatia nafasi ama kuna mahali amepata nafasi ya kazi. Kwa hivyo anakuambia sasa, wewe nimetafuta sehemu, kwa hivyo kile utafanya, tafuta fare, wewe uje. Ai, kwa hivyo unasikia okay, nimekuwa nikiomba sana na kama maombi yamejibiwa, kwa hivyo wacha mimi ni sake sake fare, wacha nikope kwa huyu mama mboga rafiki yangu. Kipindi tutaenda kule mwezi wa kwanza, kifanya tu hivi na mletea because akwage mubaya, tunakuwa tumeingiana vizuri. Sasa wewe unafanya hivyo, imagine unangoja hapa Imwati gari la Mombasa likipita, unasimamisha, wewe ndio huyo, panga safari ya kwenda Mombasa. Kwa hivyo unaenda, ni safari ndefu, napita Mtito Andei, wewe ndio huyo Mariakani. Hey, bala mmeruka kaunti kadha wa kadha, ndio huyo sasa unaingia 001. Sasa kipindi unafika 001 ndio hivi umedunda huko, ama kama ni Kitale, ama kama ni Nairobi, ama kama ni Nakuru, ama kama ni Gilgil, ama kama ni Njoro, ama kama ni Nandi. Umefika hivi sasa, unampigia simu mtu aliye, unaenda huko kwa sababu yeye ndio amekuita, unampigia simu, jamani, mteja. Ai, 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 ai. Yaani unapiga hivi jamani, jamani, ni mteja, unapiga ni mteja, unapiga ni mteja, na huyu ndio jamaa unamjua peke yake hiyo sehemu, na hata sehemu yenyewe haijui vizuri. Kwa hivyo unabaki uko stranded. Na unajua saa zingine kwa miji fulani wanaangalia tu sura, wanajua ah, huko kaka toka bara jamani, huyu ni wa bara huyu. Kwa hivyo wewe na ubara wote ndio huyo hapo, umeshika begi lako pale kwenye makwapa hivi, umelishikilia kweli kweli, umetoka bara na kuja kukutana na mjomba wako kwamba amekuitia kazi huko 001 vile. Sasa unampigia simu kwamba mjomba naye ashiki simu, ameizima simu jamani. Ama yule rafiki yako ambaye yuko Nairobi, umefika huko unamwambia, ama saa zingine unapiga inaingia lakini ashiki. Unamtumia message unamwambia, jamani, nimefika, nimedunda, nimekuja, niko mtaa, uko wapi nikujie bwana, sijui hii area, mimi ni mgeni hii area bwana. Jamaa bure. Yaani nakaa ndio hivyo bwana, msee achangamki. Sasa hiyo ni hali ambayo mtu anajikuta ndani because alikuwa anatafuta job. Na kwa hivyo kakuwa na mmoja wa wale ambao anahusika nao, na kamwambia basi, wewe njoo, nimekutafutia kaspot mahali. Na hapa mambo iko sawa mzee, nakwambia sasa hivi hautalia, utakuwa tu una celebrate, itakuwa ni ma celebration after ma celebration, itakuwa tu yani ndio kufurahia, yani utakuwa tu unafurahia life. Alafu sasa jamaa mwenyewe mwenye alikuwa amekupiga pale, kwanza unajua hicho kipindi ukisafiri umepiga mahesabu zako mzuri sana za plus, za kuzidisha, za times. Sema sasa hii fare, najua sasa nilikuwa nimekopa pesa. Sasa huyu jamaa tukienda tu naifanyike vizuri hivi bwana, talipa huyu mama na pia nimuongeze bwana kidogo interest pia lazima nicheze kama mimi because ameniokolea sana bwana. Alafu nikifika huko hivyo labda niishiishi na huyu kuzoo. Yani hiyo sasa ni akili na haujaona kazi yenyewe, lakini sasa akili ishaanza Kupiga hesabu zake za kuzidisha, positive mind. Nikikaakaa na huyu kuzoo sasa, after 2 months 3 months hivi bwana, namwambia ah, unachekije kuzoo manzi, asante sana jo, lakini sasa hivi bwana nataka mimi nijisota, hata nitafute kakija kangu hivi, unacheki cheki, yani mambo yangu sasa nianze kuyapiga private sasa. Unajua kuna vile ambavyo umeni Oya, fika huko hata hiyo mawazo yote inaishia kwa barabara, because sasa jamaa mwenyewe ambaye ilifaa akufanyie kile ambacho ulikuwa umeenda kule hajafanya. Unajua kuna jamaa fulani alikuwa anahadithia akasema kwamba alikuwa ameitiwa kazi na mtu ambaye alikuwa anamfahamu sana. Kipindi kufika kule alikoambiwa kwamba ifaa aende, kupiga simu huyu jamaa hajawahi kushika. Sasa ikabidi jamaa ajisort bwana. Jamaa aanze tu kivyake from zero. Imagine haujui mtu, you know no one, au yani uko tu. Sasa msikilizaji, labda kwa mfano mtu amekuita Nairobi, Kisumu, Kakamega, ama amekuita sehemu ambayo ni mbali na home na amekwambia bro, sis, kuja kuna kakitu hapa ambako umelia sana huko sawa kule kijijini, na pia watu wa kijiji wameanza kukuangalia vibaya. Kila mara kuku akipotea kwa kijiji wanaangalia ule mtoto wa fulani ule mwenye anaa kazi, labda huenda yeye ndio ameiba. Sasa jamaa akaona ili kujitolea vitu kama hizi, wacha nitafute kakitu kanishikilie. Sasa jamaa amekuita labda Kisumu, Nairobi, Nakuru, Kericho, Gilgil, alafu unapofika kule ambako amekuita unapata kwamba jamaa ameziba simu ama ameizima, na kuwasiliana naye inakuwa balaa. Alafu inafanyika kwamba hamjakutana na yeye na uko katika sehemu ambayo haujui mtu, uko sehemu ambayo wewe you don't know anyone in that place. Wewe utafanyaje katika hii situation? Alafu izingatiwe pesa ulizokuwa nazo ulishalipa fare ukikuja, manake ulikopa tu za kukuja Nairobi, alafu uzuri akakupea yule uliyemkopa. Ikafika Nakuru pale, ukaona watu wanaenda kujisaidia, ukanunua pale kakinywaji kasharubati ni nini hapo hivyo na scones ama KDF, pesa zikaisha. Sasa wewe ulikuwa unaangaza tu, naenda kukutana na huyu mtu ili kwamba tuone mambo inakaa namna gani. Alafu umefika hivi, huyo mtu woi, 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 shida. Utafanyaje katika hali kama hii?